Waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani wameandaa maombi ya kuashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yamejiri baada ya mwezi kuonekana siku ya Jumanne. Mjini Mombasa, maombi yalifanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Ronald Ngala. Maombi yaliongozwa na kadhi mkuu wa zamani Shehe Ahmed Kasim. Gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amewaomba Wakenya kuishi kwa amani huku akiwataka viongozi kuipa nchi kipaumbele. Naye mbunge wa Mvita Abdul Samad Sharif Nasir na mfanyabiashara ambaye pia amegeuka mwanasiasa Suleiman Shahbal wamewataka viongozi kuhakikisha wanauza sera zao kwa amani. Abdul Samad anayewania ugavana kaunti ya Mombasa amewaomba wanasiasa kujiepusha na vurugu vya kisiasa nyakati za kampeni.
Kwetu sisi hapa ujumbe wetu tunaomba umoja, tunaomba heshima, tunaomba udugu na tunaomba furaha, hasusan wakati huu wa siasa. Tumesema hatutaki kujenga chuki. Kwa hakika chuki haijengi, chuki inabomoa. So na sisi wote kando ya kuwa ni ndugu moja, bado pia ni watu wa nchi moja. We are all our Kenyans and there is no two ways about that. We cannot tomorrow wake up and say, mimi sasa hii nchi we are divorcing. We will not. It shall never happen.
Tutaomba hizi campaign tusiwe ni wenye kuuchafua mji, na kila mmoja mwenye kujaribu kusimama katika kitu chochote tusijaribu kuuchafua mji wetu na Kenya yetu kwa jumla. Gharama na yale ambayo kwamba tutakuwa tumeweza kuyafanya kwa sababu ya maneno ya kutupa katika majukwaa, kuitana majina hivi na vile. Uza sera yako, mwingine auze sera yake.
Mimi nataka kuwapongeza Waislamu, ndugu zangu Waislamu wote kwa mwezi wa Ramadhani tuliofunga. Alhamdulillah, tumemaliza kwa salama na kwa amani, na nawaomba watu wa Mombasa tushikane pamoja. Siasa si chuki, na wakati huu wa siasa unakuja, wakati wa elections unakuja, tunaomba kwa tufanye elections zetu kwa amani na kwa busara, na tuchague viongozi ambao wataleta maendeleo hapa Mombasa. Hii mambo ya kuletewa ndazimu kuwa viongozi tuache pia.
Tuomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu kuwa na amani, tuwe na uchaguzi ambao utakuwa wa amani na furaha. Yeyote atakayeshinda aweze kuongoza nchi hii kwa misingi ya demokrasia na dini kama ambavyo imekuwa hapo awali.
Katika jiji kuu Nairobi, maombi ya Eid yamefanyika katika msikiti wa jamii ya Makina eneo bunge la Kibra, huku mwito wa amani ukidhihirika kote. Viongozi wa dini waliozungumza wamewataka Wakenya kudumisha amani wakati wa uchaguzi.
What's the significance of today? It's a very important day to the Muslim fraternity because it shows the celebration that culminates the end of Ramadan. Ramadan is a very holy month for us. It is the month whereby we stop most of the worldly activities and engage in supplications for the sake of closeness to Allah. A must to all Muslim men and women who are in good health and sanity.
Ni kujikurubisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwafikiria wale wako chini yenu, wale yani mapato yao ni ya chini.
Ningeomba pia mwito wa amani tunapoelekea uchaguzi, kwa sababu kuna jambo tokea kila wakati. So naomba kila mmoja athibitishe amani.
Sala za Eid zimefanyika kote nchini huku mwito ukitolewa kwa viongozi kuwa kwenye mstari wa kwanza kuleta umoja baina ya wananchi.
Na kama huna sera ya kuuza, jaribu kuuza sura. Kama huna sura za kuuza, omba Mwenyezi Mungu upate hizo kura zako. Asanteni sana.
Na kwa huyo uchaguzi nataka watu wa Kenya wajue namna hii. Mimi Jimmy Wanjigi sirudi nyuma. Nitakuwa kwa debe, nitakuwa kwa debe. Na vile mimi naona nitakuwa watu watatu kwa debe. Wale ambao watakuwa kwa debe, wale wengine farasi mbili ambao nyinyi mnawataja ni farasi watakuwa kwa debe, na mimi kiongozi nitakuwa kwa debe.